Au vyeo vyenu vya pekee vinakwamba mkwenda kwenda mbele zaidi. Lakini aliwaambia wasikose kuwa na fimbo. Na fimbo hii si nyingine, ni kwamba Musa alipoambiwa akamkabili Farao, alienda na fimbo. Na aliambiwa hatimaye ukiona anakataa kataa tumia fimbo hiyo. Alipowavusha watu kwenye bahari ya Shamu, alitumia fimbo hiyo kupiga na maji akagawanyika, wakapita. Walipoishiwa maji kama pale jabali la Meriba, aliambiwa apige fimbo jabali ile mara moja. Sasa kwa mashaka ya kibinadamu akapiga mara mbili na akaadhibiwa pale pale kwa kosa la kutokuamini moja kwa moja, akaambiwa wewe huingii nchi ya ahadi. Lakini fimbo ilikuwa na kazi yake, awe tayari kwenda na atumie neno la Mungu, imani iliyo katika Mungu Mwenyezi kushinda matatizo mengi, afaulu kwenda mbele bila kukata tamaa. Sasa ninachoomba ni kwamba nimeomba tumsaidie tunavyoweza. Inawezekana ukasema jamani, lakini leo ningejua ningejiandaa vizuri zaidi. Narudia pale pale, you eat now and taste later. Ulicho nacho leo mpatie hapa hapa, maana ndicho ulicho nacho sasa hivi. Lakini kama unajikumbuka na unaweza kuleta siku nyingine, unaweza kupata Jumapili nyinginezo. Bila shaka spirit yako atamwacha kidogo kwa muda, nadhani amuondoe juma hili hili, atakaa kidogo juma siku chache Bagamoyo hapo, sio? Kwenye jimbo tunaacha mwezi mmoja, wanakaa hapo, unaweza kumpatia wakati huo. Lakini uamuzi lazima uweke leo kwamba nataka kumsaidia na nitamsaidia kiasi fulani. Bila uamuzi hutafanya kitu. Eat now and test later. Naomba leo tuamue kufanya hilo, hata kama pengine sasa hivi huna kitu, lakini je, kwa muda unaofuata. Kwa nafikiri katika hali hiyo niwaombe tuchangie kama wanavyotuagiza, wataka vikapu bila shaka hapa. Lakini ningeomba nikisema la pili kwamba padre atakuwa ni mgeni sana Morogoro mjini, wala sina hakika kama anajua nyumba ya askofu iko wapi. Unaifahamu? Anasema Prokula eti pale Prokula ni store, askofu ana nyumba yake, Bishop's House. Tafadhali bwana. Nataka kusema katika muda huu Father Spirio mpatie nafasi mara moja atembelee Morogoro aweze kusimamisha kwenye kanisa kuu la jimbo hili St. Patrick, Wakristo wamuone. Tapiga mchangie kidogo pale, lakini zaidi sana asiwe mwenyeji mno kwa makao makuu ya jimbo, na tuzoeane, sisi tuweze kufanya kazi kwa njia ya kuzoeana. Maana kimoja ninachofurahia ni kwamba mngaliweza tumesema tumefanya kutosha, sehemu nyingine wanatuhitaji, tunaenda kwa wengine, tunaondoka Morogoro. Hamkufanya, na naomba Mungu msiamue hivyo hata siku moja. Mbaki, tunawahitaji, jimbo linawahitaji, watu wanahitaji. Sisemi msende sehemu nyingine, na mimi sana pia. Nalikwenda Tanga nikarudi. Lakini naenda. Kwa hiyo umisionari tunahitaji hivyo. Tuweze kwenda kwa pamoja, tufanye pamoja, tunafanya sisi na nyinyi, kazi ni ile ile ya utumishi, ni ile ya kuhubiri, ile ile ya ukuhani, ile ile ya ufalme wa Yesu Kristo ambao ni huduma. Kwa naomba ipe nafasi Jumapili mojawapo tujue tuelekane. Naomba hili wasiane na baba makamu wangu wa askofu, yuko hapa nadhani, yuko hapa. Nikisahau ninyi mnashughulikia.
Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete wa awamu ya 4, yeye kama mzaliwa wa hapa Bagamoyo na hili lilikuwa jimbo lake na tunda lake, basi naomba nimwalike ahamasishe pia hapa katika hili zoezi. Mheshimiwa Rais, wakati tunapojiandaa wengine kuangalia kwenye mifuko, basi naomba karibu uzungumze, uendelee kutuhamasisha hapa.
Wakati kila mtu anajiandaa na wale wanaoandaa vile vyombo, tumkaribishe Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete. Karibu. Wakati wa General Chapter. Yeah, tulikuwa kule. Karibu.
Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Kardinali, Mhashamu Askofu Mkude na mgeni wetu kutoka Reunion, Mheshimiwa mapadri, waamini wote. Kwanza nashukuru sana kualikwa. Nilipata mwaliko wa kuja kwenye sherehe hii kubwa ya kuadhimisha miaka 150 ya kazi ya utume ya uinjilishaji. Sina shughuli nyingi sana siku hizi. Ule mzigo unaonipa ulikuwa unanifanya napata kibiongo ule, siku hizi anahangaika nao mtu mwingine. Mimi nalima mananasi, nimeanza kulima mapapai, nafuga ng'ombe, basi ndio shughuli zenyewe hizo. Kwa hiyo kwanza nimeona kwamba ni jambo la heshima kubwa kwangu. Mie Bagamoyo ni mdau kwa kuzaliwa. Niseme tu kwamba niliwahi kualikwa pia wakati wa miaka 125 nadhani. Na nilipoalikwa nilipata nafasi ya kusema. Sina kama mapadri maaskofu walinifurahia sana niliyoyasema siku ile. Kwa sababu niliwaambia nyinyi mnasherehekea miaka 125 ya Kanisa Katoliki. Maana ukisherehekea miaka 125 ya Bagamoyo unasherehekea miaka 125 ya Kanisa Katoliki Tanzania. Sasa hapa penye chimbuko la Ukatoliki mmepaona palivyo? Mlikuwa na seminari mmeondoa. Wakati ule anasikia hana, wakati ule nadhani hata padri alikuwa hana ama sister hana. Akasema basi kama mmeamua kutambua kwamba miaka 125 ya Ukatoliki chimbuko lake ni hapa kwetu sisi Bagamoyo, basi napo papa kumbukeni, kumbukeni, msipaache mlivyo pafanya. Nadhani walisikia. Hali sasa nzuri. Naona majengo yale hayakuwepo zamani. Sasa tuna Marian. Tena nyinyi watu wazuri sana bwana, mna pasi kweli. You guys are just great, eh? You are doing so well. You really make us proud that we have a school in Bagamoyo that is one of the top schools in the country. Maana zamani tulikuwa Kifungilo, Mazinde Juu, lakini siku hizi na sisi tupo. Na ile ya pale Kerege nayo ndio usiseme, mambo mazuri sana. Kwa at least tuna shule sasa. Maana kwetu mlipanda ule msalaba pale na pale, kwa sisi Bagamoyo tunaita na kwenda msalabani pale. Sasa mambo mazuri. Kwa leo Mwadhama na Baba Askofu sina ya kusema zaidi ya kuwapongezeni tu.
Ila naposema hivyo, kama cha kuongeza kipo, ongezeni. Ongezeni. Na sisi tu tustawi, tunawiri zaidi. Kama tumeanza kutakata sasa, basi tutakatisheni zaidi. Kwa kweli niwapongeze tu kwamba miaka 150 kwa hapa kwetu ni miaka 150 ya mafanikio na hali tunaiona. Lakini nachosema ni kwamba there is always room to do more. Kwamba iko nafasi ya kufanya zaidi ya haya mnayoyafanya. Kwa hiyo niwatakieni tu kila la heri. Padri mpya, hongera sana bwana. Askofu Mkude kasema alisoma miaka 7. Wewe ulisoma ngapi? Alafu jambo moja alilolisema Askofu Mkude, hili la mbao. Sasa hivi mimi naandika kitabu cha maisha yangu. Na sehemu ambayo nimekushaiandika ni maisha yangu ya middle school, St. John Bosco's Middle School Goba. Na moja ya kitu ambacho nimeandika ni kwamba nililala kwenye kitanda cha mbao. Nitoka Msoga, nikapokelewa pale shuleni, nikalipa ada yangu 240, afu nikapewa blanketi, kaambia twende ukaone dormitory. Nikaingia kule dormitory nikashangaa, mbona hakuna vitanda lakini kuna matofali yamejipanga. Kapewa mbao hizi mbili. Kama sasa haya, ngoja tukuonyeshe, ziweke hapa. Unaziweka kwenye matofali yale. Tandika blanketi. Sema hiki ndio kitanda chako hiki. Nasema kweli. Ngaje tulikuwa tunalala kwenye kitanda cha teremka tukaze, lakini hakifanani na mbao za matofali. Na begi langu lile la mbao unatumbukiza pale chini. Mambo mazuri. Mchawi kapita. Halafu siku moja nikaja lori. Kaambia kashusheni lori. Tukashoni mzigo. Vitanda vya banko. Kulikuwa tunashangilia kweli kweli kwamba sasa tunatoka kwenye mbao na matofali tunapata vitanda vya banko. Sasa vitanda vyenyewe vikawa havina magodoro. Kwa kilala inafinya kweli zile spring. Blanketi moja halitoshi. Alafu kama alivyosema askofu, baada ya muda kunguni bwana, sasa sijui wametokea wapi. Na wakati ule fumigation hakuna. Kwa unafanyaje? Kwa hiyo mnachukua kila asubuhi mnaweka kwenye jua. Kwa wakati ile jua kali kama saa hizi hivi, ndio mnachukua na fimbo zenu mnapiga. Kunguni wale wanaanguka, wanakufa kwa jua, kama hakufa mnawasiga siliba tu. Lakini ndio maisha yenyewe huko tulikotoka. Sasa kiwasimulia wanangu kina Ridhiwani wale wanawazani kama vile daddy, that can't be true. Sasa wajukuu zangu wasema come and listen to that, to grandpa. Hey, he's telling stories, it can't be true. How? Ambia ndio maisha tuliyokuwa. Sasa msituone hivi tumetakata, huko tulikotokea huko kunahitaji ujasiri mpaka uvumilie kusoma na kumaliza. Lakini yote hayo nikushukuru tu kwa sababu nimesoma shule ya Wakatoliki ile St. John Bosco Middle School Goba.
Pamoja na mazingira yote yale, lakini ndio hivyo, unavumilia mpaka tumepata elimu, tukamaliza darasa la 8, tukaendelea sasa. Kutoka Lugoba sasa unakwenda Kibaha, ndio shule imejengwa na Wanodi wale mpya kabisa, kama vile umekwenda peponi. Lakini ndio hivyo maisha. Kwa hiyo mimi natoa shukrani tu kwamba mmetoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya jamii. Mimi mmoja nilinufaika na mchango huo. Hata babu yangu, najua zamani hazikuwepo shule. Kwa hiyo kule kwetu kule kanisa pale ndio lilianzisha hizi Bush School. Kwa watu walikuwa wanasoma pale, wanasomeshwa kusoma na kuandika. Walikuwa na padri Mfaransa pale wakati wa zamani. Maana babu yangu alizaliwa mwaka 1800 na kitu huko. Wakati anasoma huko ni zamani sana. Lakini ndio ilimsaidia Wajerumani wale walipokuwa wanataka mtu ambaye anajua kusoma na kuandika, babu yangu akachaguliwa. Kwa Bagamoyo ambao ni maendeleo kwa ajili ya nchi nzima. Naomba tumuendelee na moyo huo ili taifa liendelee kunufaika. Baada ya kusema hayo, sasa nitakiwa nifanye nini? Kuhamasisha kiatu, yani padri mpya una kiatu cha missionary.
Anahitaji hana kiatu kabisa.
Hana kiatu kabisa.
Changie sasa hivi.
Basi wewe mimi nitakuchangia 100,000. Leo sinazo hapa mfukoni, lakini nitahakikisha kwamba unazipata tu.
Sawa.
Sasa sijui utazipeleka kwa Askofu Mkude ama tutazileta hapa.
Shirikani.
Hapa
Mtakatifu
Basi zimefika tu. Kama ni hapa mbunge wangu ule pale hata.
Naye atachangia basi.
Yeye atachangia. Mimi nimetoa 100,000, yeye mbunge mwenzangu ana kazi atatoa 200,000. Asante. Nawashukuruni sana.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Kwa hiyo natumaini sasa tunaanza lile zoezi. Wale wenye vile vitu vya kuweka hiki kiatu cha padri, naomba tuwe tayari. Kwaya mtupe nyimbo. Baba Askofu Mkude tayari ameshaanza, ameshanikabidhi mali yake hii hapa. Mimi sitaki kuiweka mfukoni. Na mapadri naomba mjiandae, tufanye chap chap jamani. Wale wenye vyombo tafadhali. Na mbunge Ridhiwani nafikiri tutampa nafasi baadaye kidogo atayarishe laki yake mbili au na zaidi. Naomba basi kwaya naomba mtupe wimbo tuanze kwa sababu muda unakwenda.
Ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadre hapa Tanzania. Tunasherehekea jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadre hapa Tanzania.
Amepewa certificate of ordination, imeshasainiwa na Baba Kardinali. Kwa hiyo sio padri fake. Akienda mahali anaionyesha certificate yake leo tarehe 18 mwezi wa 7. Labda niwasomee kwamba imeandikwa nini. Certificate of Ordination, I, Polycarp Cardinal Pengo, do hereby certify that on 18th day of the month of July In the year 2018, did confer the sacred order of priesthood upon the Reverend Felix Justin Babu, CSSP. The said sacred ordination was done at the request of Very Reverend Father Philip Masawe, Provincial Superior, Tanzania Province, by means of the missorial letters required by Canon Law 1019, paragraph 1 and 2, and 1052, paragraph 2, signed by Cardinal Polycarp Cardinal Pengo. Asante. Sike tuhamasike tafadhali, tunataka kufanya mambo mengine. Lunch inakaribia. So we shall eat now and taste later, but later we shall also eat. Karibuni watawa wa kike na wa kiume kumpongeza fadha mpya, kumwezesha katika maisha yake ya kimisionari.
Walisimika ishara ya ushindi, msalaba wa mwanao katika kituo cha Bagamoyo, ni ishara ya imani. Wakristo wote Wakatoliki, tufurahi wote. Wakristo wote Wakatoliki, tufurahi wote. Tunasherehekea ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadre hapa Tanzania. Tunasherehekea ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadre hapa Tanzania.
Wakati, asante kwaya, asante kwaya. Wakati tunapohitimisha hili zoezi, kwaya asante. Kwa kuhitimisha basi hili zoezi kama nilivyoahidi, naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani aje atupe neno. Sitaki kutaja yale mengine lakini atatuambia yeye mwenyewe. Karibu mheshimiwa. Tupigie makofi. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Pengo, baba yetu Mkude, wageni wetu waliotoka Reunion, mapadri wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, rais wetu mstaafu, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli hadhara hizi zina wenyewe maana sisi ambao ndo tunajifunza siasa, wakati mwingine majukwaa kama haya tunaweza tukayaongea, mwishoni ikaishia kutaja sera na itikadi za vyama vyetu. Kwa hiyo napata wasiwasi kidogo juu ya jambo gani niliseme hapa, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kuzungumza neno ambalo sitoharibu ile dhana nzima au dhima nzima ya kukutana kwetu hapa leo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku nzuri kama ya leo tukaweza kukutana na kumpongeza mwenzetu ambaye amepata upadri leo, lakini pia katika hatua ya kusherehekea miaka 150 ya Kanisa Katoliki kama alivyosema Rais mstaafu kwamba limeanzishwa Bagamoyo na limeendelea kusambaa katika Tanzania nzima. Baba Askofu, hongera sana. Lakini pamoja na hayo pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wenu, kwa sababu Kanisa Katoliki limetusaidia sana katika Bagamoyo yetu. Mimi binafsi nimekuwepo hapa leo na napata heshima zote hizi kwa sababu wazazi wangu wamelelewa na Kanisa Katoliki na wamefika walikofika kwa sababu ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana. Lakini pia nimefurahi huyu bwana mkubwa aliyepata upadri leo amesoma Mkwawa. Na uzuri zaidi wakati anaondoka Mkwawa mwaka 99 na mimi ndio naingia pale. Sina hakika sana kama kile chumba nilicholala mimi ndicho alichokuwa analala yeye, maana baraka zile zimeendelea kuwepo hata kwangu mimi. Kwa hiyo nashukuru sana pia kwa uovu wake. Shukrani sana kaka. Leo sio siku ya hotuba. Mimi nimeitwa hapa kwa niaba ya watu wa Bagamoyo kuendelea kuwashukuru kwanza kwa kuendelea kutujali, lakini pia kama alivyosema rais wetu mstaafu kwamba hapa katikati ilionekana kama kanisa limetuacha tu Bagamoyo, lakini sasa hivi mmerudi katika nguvu kubwa zaidi, hasa majengo haya mazuri na hii shule yetu ya Marian, chuo chetu kikuu hiki na kazi nyingine za kijamii ambazo mmeendelea kuzifanya. Hakika mmeendelea kuwa watu ambao mna basi, kwa sababu ninafanya kazi kwa yule mzee, kwa sababu ana kazi kwa hiyo nimtolee basi bwana, mimi nitatoa na shilingi 100,000 yule mzee pamoja na 200,000 zile, inakuwa shilingi 300,000 kwa niaba yake, kwa niaba yangu na pia kwa niaba ya watu wote wapenda Mungu ambao tunaishi katika uso wa dunia huu leo hii, tukimshukuru kwa neema zake. Asanteni sana.
Katika ukanda huu wa Bagamoyo kuna shughuli mbalimbali zinazoendelea.
Kuna kroto zinajengwa, makanisa yanajengwa. Kwa hiyo ninamuomba sasa, tutamuomba Baba Askofu aje abariki mawe hayo ya msingi ambayo yataenda kuwekwa, na sasa mtatambulishwa kwanza mawe hayo ni ya namna gani. Baba Mugisha, tunaomba uje hapa.
Msifu Yesu Kristo. Kuna mawe 9 yatabarikiwa hapa kwa ajili ya nyumba zinazojengwa katika parokia tatu na sehemu ambapo yatapaswa kuwekwa. Jiwe la kwanza litawekwa hapa ambapo msalaba wa Jubilei utakuwa, ambapo Mwadhamu Kardinali amebariki. Jiwe la pili litawekwa katika groto ya Mama Bikira Maria inayojengwa katika parokia ya Epifania. Jiwe la tatu litawekwa katika kanisa linalojengwa katika kigango cha Kiromo, parokia ya Epifania. Jiwe la nne litawekwa katika kanisa linalojengwa katika kigango cha Zinga kilicho katika parokia ya Kerege. Jiwe la tano litawekwa katika kanisa la Mama Bikira Maria katika groto ya Mama Bikira Maria inayojengwa katika parokia ya Kerege. Jiwe la sita litawekwa katika kigango cha Udindivu katika kanisa la kigango cha Udindivu parokia ya Kerege. Jiwe la saba litawekwa katika kanisa linalojengwa katika kigango cha Kiaraka parokia ya Kerege. Jiwe la nane litawekwa katika nyumba ya mapadri inayojengwa katika kigango cha Kiaraka parokia ya Kerege. Na jiwe la tisa la mwisho litawekwa katika kanisa linalojengwa katika kigango cha Kimere parokia ya Kerege. Tusimame.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uyabariki mawe haya ya misingi, ili wote watakaotumia nyumba zitakazojengwa ya misingi hii kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, wakuombapo pamoja na kukushukuru, wapate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tukae. Basi nachukua nafasi hii kumkaribisha Superior General of the Congregation of the Holy Ghost from Rome, Father John Fogarty, to speak to us. Father John Fogarty was elected Superior General in 2012 here at Bagamoyo during the first general chapter that took place in Africa. And he is the 24th Superior General of our congregation. Father John, we are extremely honored to have you with us. May I, na Father John amefuatana na General Councilor mwingine ambaye tunaweza tukamuita kama mbunge, Reverend Father Joseph Shio. Father John, may I now invite you to say a word to us. Karibu.
Your Eminence Polycarp Cardinal Pengo, Your Excellencies Bishop Telesphore Mkude, Bishop of Morogoro, Your Excellency Bishop Gilbert Aubry from Saint-Denis, La Réunion, Your Excellency Jakaya Kikwete, retired President of the United Republic of Tanzania. Okay.
Mhashamu Baba Askofu Telesphore Mkude wa Morogoro, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mtukufu Rais Dr.
The President.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumradhi,
Okay. Very Reverend Father, Provincial Father Philip Masawe, fellow priests and religious, distinguished guests, brothers and sisters.
Baba Provinsiali Philip Masawe, watawa, mabibi na mabwana,
So it's an honor and a privilege for me to be present here among you today as you celebrate 150 wonderful years of Spiritan presence in Tanzania.
ni furaha ya pekee kuwa miongoni mwenu wakati tunapoadhimisha uwepo wa miaka 150 ya Shirika la Roho Mtakatifu hapa Tanzania.
Today, the entire Congregation of the Holy Spirit throughout the world rejoices with the local church and the province of Tanzania on this momentous occasion as we celebrate the wonders that the Lord has done over the past 150 years.
Leo kanisa lote duniani linasherehekea na kanisa mahali hapa Tanzania tunapomshukuru Mungu na kusherehekea kwa maajabu yake yote aliyoyafanya katika hii miaka 150 ya uwepo wa shirika hili hapa na imani hapa Tanzania.
And it's entirely appropriate that we celebrate this event together with the ordination of Father Felix Jabu, the first Spiritan priest from Bagamoyo.
Limekuwa ni jambo jema tunaposherehekea siku hii tukiwa na upadisho wa padre wa kwanza Mspiritani ambaye ametokea hapa Bagamoyo.
Yes, I think we...
Naomba tupige makofi tumshukuru Mungu.
So the story we are celebrating is a wonderful story written by ordinary people, successive generations, ordinary people, but with extraordinary faith and dedication.
Sherehe hii tunayosherehekea ni muhimu sana kwa sababu inasherehekea matukio yaliyofanywa tu na watu wa kawaida lakini wakiwa na imani ya kipekee.
So as we gather here today and see around us here the fruit of their labors, a vibrant local church, a vibrant Tanzanian province of the Congregation of the Holy Spirit, we realize how much we owe, both personally and collectively, to those who have gone before us.
Tunapokutanika hapa basi na kuona yote haya ambayo yanafanyika hapa, tunajitafakari na kuona ni kwa vipi gani tunathamini mchango wote ambao umetolewa na watu hao kwa kazi waliofanya.
How much we owe to their inspiration, their vision, and their courage.
Kwa jinsi gani tumeona basi kwa matashi yao na utiaji moyo waliotupa kwa kazi yao.
Those who came first responded in their own way to the injustice they perceived in their own time. They had their own cultural limitations, but they did what they believed to be the appropriate way forward in liberating the oppressed of their own day.
Waliokuja hapa walijaribu kutafuta majibu kutokana na dhuluma mbalimbali na ukandamizaji uliokuwepo wakati ule, na pamoja na mapungufu yao walijaribu kufanya kile walichoweza kuhamasisha na kutafuta ukombozi katika changamoto hizo.
And today we are reminded that God can do wonderful things through the lives of ordinary men and women just like us, but if they are open to the Holy Spirit.
Na leo tunakumbushwa kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwa kutumia watu wa kawaida tu, ili mradi wamejifunua kwa Roho Mtakatifu.
And like every human story, the last 150 years have seen high points and maybe lower points, but God can weave light And shadow into a beautiful tapestry that we see here before us today.
Katika kipindi hicho kuna mambo ambayo ni hasi na chanya ambayo yameonekana hapa na pale, lakini Mungu ameweza kufanya mambo makubwa na matokeo yake ndio tunayaona hapa siku ya leo.
It is of interest to know that this Jubilee we are celebrating, 150 years in Tanzania, is only one of a series of similar events that our congregation is celebrating throughout the world.
Ni jambo la kipekee kuona kwamba sherehe za miaka 150 tunazofanya hapa Tanzania ni mojawapo tu ya matukio mbalimbali ambapo shirika la Roho Mtakatifu linaadhimisha sehemu mbalimbali duniani.
Just in the past few years since we came into office, we have celebrated the arrival of the Spiritans in Sierra Leone, the arrival in Trinidad and the opening of the first college there, the founding of Rockwell College in Ireland,
Na Baba Superior General anasema kwamba kwa kueleza tu mambo machache ya hizi sherehe ambazo zimefanyika mbalimbali, kwa hii miaka miwili tangu wameingia ofisini, kama viongozi wa shirika wamesherehekea uwepo wa mapadre wa Roho Mtakatifu kule Sierra Leone na vile vile kule Trinidad na vyuo mbalimbali ambavyo vimefunguliwa kule Rockwell kule Dublin, Ireland.
Trinidad, in Ireland, and the beginning of the church in Angola and in Portugal, in Europe, and the opening of our biggest seminary in France, Chevilly, which sent over 4,000 missionaries overseas.
Vile vile kuna wamesherehekea kufunguliwa kwa seminari ya shirika ya inaitwa iko Chevilly kule Ufaransa, ambapo imetuma wa misionari zaidi ya 4,000.
Chevilly, 4,000 students.
Other places?
Portugal, the province.
Ureno na Angola vile vile ni sehemu ambazo wamesherehekea kuanzishwa kwa shughuli za kishirika kule.
So all of this reflects a wonderful period of expansion, if you like, and diversification of the congregation under the superior who came after our founder, Libermann, Father Schwindenhammer.
Yote haya yanaelezea kazi mbalimbali na kuenea kwa shirika ambalo limefanywa na kiongozi wa shirika aliyemfuata mwanzilishi wa shirika hili ambaye ni Libermann na.
Tusimame.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uyabariki mawe haya ya misingi, ili wote watakaotumia nyumba zitakazojengwa ya misingi hii kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, wakuombapo pamoja na kukushukuru, wapate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tukae. Basi nachukua nafasi hii kumkaribisha Superior General of the Congregation of the Holy Ghost from Rome, Father John Fogarty, to speak to us. Father John Fogarty was elected Superior General in 2012 here at Bagamoyo during the first general chapter that took place in Africa. And he is the 24th Superior General of our congregation. Father John, we are extremely honored to have you with us. May I, na Father John amefuatana Na General Councilor mwingine ambaye tunaweza tukamuita kama mbunge, Reverend Father Joseph Shio. Father John, may I now invite you to say a word to us. Karibu.
Okay. Okay. Your Eminence, Polycarp Cardinal Pengo, Your Excellencies, Bishop Telesphore Mkude, Bishop of Morogoro, Your Excellency, Bishop Gilbert Aubry from Saint-Denis, La Réunion, Your Excellency, Jakaya Kikwete, retired President of the United Republic of Tanzania. Okay.
Mhashamu Baba Askofu Telesphore Mkude wa Morogoro, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mtukufu Rais Dr.
The President.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumradhi,
Okay. Very Reverend Father, Provincial Father Philip Masawe, fellow priests and religious, distinguished guests, brothers and sisters.
Baba Provinsiali Philip Masawe, watawa, mabibi na mabwana,
So it's an honor and a privilege for me to be present here among you today as you celebrate 150 wonderful years of Spiritan presence in Tanzania.
ni furaha ya pekee kuwa miongoni mwenu wakati tunapoadhimisha uwepo wa miaka 150 ya Shirika la Roho Mtakatifu hapa Tanzania.
Today, the entire congregation of the Holy Spirit throughout the world rejoices with the local church and the province of Tanzania on this momentous occasion as we celebrate the wonders that the Lord has done over the past 150 years.
Leo kanisa lote duniani linasherehekea na kanisa mahali hapa Tanzania tunapomshukuru Mungu na kusherehekea kwa maajabu yake yote aliyoyafanya katika hii miaka 150 ya uwepo wa shirika hili hapa na imani hapa Tanzania.
And it's entirely appropriate that we celebrate this event together with the ordination of Father Felix Javu, the first Spiritan priest from Bagamoyo.
Limekuwa ni jambo jema tunaposherehekea siku hii tukiwa na upadisho wa padre wa kwanza Mspiritani ambaye ametokea hapa Bagamoyo.
Yes, I think we...
Naomba tupige makofi tumshukuru Mungu.
So the story we are celebrating is a wonderful story written by ordinary people, successive generations, ordinary people, but with extraordinary faith and dedication.
Sherehe hii tunayosherehekea ni muhimu sana kwa sababu inasherehekea matukio yaliyofanywa tu na watu wa kawaida lakini wakiwa na imani ya kipekee.
So as we gather here today and see around us here the fruit of their labors, a vibrant local church, a vibrant Tanzanian province of the Congregation of the Holy Spirit, we realize how much we owe, both personally and collectively, to those who have gone before us.
Tunapokutanika hapa basi na kuona yote haya ambayo yanafanyika hapa, tunajitafakari na kuona ni kwa vipi gani tunathamini mchango wote ambao umetolewa na watu hao kwa kazi waliofanya.
How much we owe to their inspiration, their vision, and their courage.
Kwa jinsi gani tumeona basi kwa matashi yao na utiaji moyo waliotupa kwa kazi yao.
Those who came first responded in their own way to the injustice they perceived in their own time. They had their own cultural limitations, but they did what they believed to be the appropriate way forward in liberating the oppressed of their own day.
Waliokuja hapa walijaribu kutafuta majibu kutokana na dhuluma mbalimbali na ukandamizaji uliokuwepo wakati ule, na pamoja na mapungufu yao walijaribu kufanya kile walichoweza kuhamasisha na kutafuta ukombozi katika changamoto hizo.
And today we are reminded that God can do wonderful things through the lives of ordinary men and women just like us, but if they are open to the Holy Spirit.
Na leo tunakumbushwa kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwa kutumia watu wa kawaida tu, ili mradi wamejifunua kwa Roho Mtakatifu.
And like every human story, the last 150 years have seen high points and maybe lower points, but God can weave light and shadow into a beautiful tapestry that we see here before us today.
Katika kipindi hicho kuna mambo ambayo ni hasi na chanya ambayo yameonekana hapa na pale, lakini Mungu ameweza kufanya mambo makubwa na matokeo yake ndio tunayaona hapa siku ya leo.
It is of interest to know that this Jubilee we are celebrating, 150 years in Tanzania, is only one of a series of similar events that our congregation is celebrating throughout the world.
Ni jambo la kipekee kuona kwamba sherehe za miaka 150 tunazofanya hapa Tanzania ni mojawapo tu ya matukio mbalimbali ambapo shirika la Roho Mtakatifu linaadhimisha sehemu mbalimbali duniani.
Just in the past few years since we came into office, we have celebrated the arrival of the Spiritans in Sierra Leone, the arrival in Trinidad and the opening of the first college there, the founding of Rockwell College in Ireland,
Na Baba Superior General anasema kwamba kwa kueleza tu mambo machache ya hizi sherehe ambazo zimefanyika mbalimbali, kwa hii miaka miwili tangu wameingia ofisini, kama viongozi wa shirika wamesherehekea uwepo wa mapadre wa Roho Mtakatifu kule Sierra Leone na vile vile kule Trinidad na vyuo mbalimbali ambavyo vimefunguliwa kule Rockwell kule Dublin, Ireland.
Trinidad, in Ireland. And the beginning of the church in Angola and in Portugal, in Europe, and the opening of our biggest seminary in France, Chevilly, which sent over 4,000 missionaries overseas.
Vile vile kuna wamesherehekea kufunguliwa kwa seminari ya shirika ya inaitwa ipo Chevilly kule Ufaransa, ambapo imetuma wa misionari zaidi ya 4,000. What is
Chevilly, 4,000 students.
other places?
Portugal, the province.
Ureno na Angola vile vile ni sehemu ambazo wamesherehekea kuanzishwa kwa shughuli za kishirika kule.
So all of this reflects a wonderful period of expansion, if you like, and diversification of the congregation under the superior who came after our founder, Libermann, Father Schwindenhammer.
Yote haya yanaelezea kazi mbalimbali na kuenea kwa shirika ambalo limefanywa na kiongozi wa shirika aliyemfuata mwanzilishi wa shirika hili ambaye ni Libermann na